Ananijaribu kwa kunidanganya. Sasa kuna simu. Madanganyifu yalikuwa ndio makuu kwake.
Udanganyifu wa aina gani?
Kwa sababu baba kama wewe ni bwanangu, sinaongea na wewe unaniambia habari. Sasa huko unaendeleaje? Sijambo. Sasa nikamwambia baba mtoto yuko habari ya shule. Ananiambia haina shida mama, nitamtumia. Hivyo hivyo ananitumia. Alafu na zingine naambia watoto hangaikeni na nyinyi mna simu. Mjue kwamba baba anakaja huko atupe angalau kitu kidogo cha kuendelea maisha. Anakudanganya tarehe inapita, mwezi unapita. Unajua kuna vikundi vya ukoo, kuna kijumuiya. Sasa Mungu mwenyewe mpaka upambane upate hela ya jumuiya na ya mtoto wa shule na kwa kazi.
Kwa akawa hatumi chochote kwa miaka yote 20.
Kwa miaka yote 20 huwa anakaa unamsumbua sana, ndo nakuja kwa kubahatisha. Kuna ile unamsumbua sana inakuja kwa kubahatisha tu. Nasema hata nikipata hata nisipowatumia si wataendelea kuishi tu, lakini hapo katikati unatumia nini? Tangu unakuja unaishi kwa udanganyifu.
Pengine
Kwa kujisi miaka yote alikuwa anakaa huko. Kuna mama mmoja alimchukua hapa akaenda naye. Sasa nikamwambia alipoishi naye huko, nikaona ni mambo ya kawaida, nikawa nahangaika naye, achana biashara ya wamama wa watu tukae. Akawa watu anaendelea kuishi naye. Mimi sijui kama amemwachia mtoto, lakini nilikuwa nasikia habari alikuwa na mtoto mmoja huko. Nikiwa kama mama familia, nimeona nipambane na maisha tu. Sasa watoto ningewaachaje alafu niende nikahangaikie huko au nikaolewa na mtu mwingine? Nikaona kwamba maisha sio hivyo, maisha ni kuvumilia. Amesha niache hivyo nifanyeje? Nilikuwa nazo alienda naye. Lakini baada ya muda nikasikia kwamba waliachana, akatafuta tena mwingine. Basi ndo maisha yake yakawa ni ya hapa ya hapa ya hapa. Mimi nilikuwa sitaki kufanya biashara. Nikae tu watoto ndio wanakula, wanafua, wanaenda shule, wanakula pata kalamu. Ndio alinisaliti. Kwa kweli alinifanyia usaliti mkubwa sana katika jamii. Mtu wetu nikakaa na huyu bwana na anajua familia, asijui inasoma, asijui inakula chakula. Weza kwenda kutokana na nini? Maana nani alikuwa na familia ilikuwa karibu naye. Yaani kuna majirani walikuwa karibu naye na ni kama familia ya hapa ndio hao waliopata ajali wakafariki kwenye ajali hiyo. Pamoja na mtoto wangu, pamoja na dada yake na watoto wake na binamu.
Baada ya kupata taarifa kwamba amepoteza maisha sasa, picha gani ilikujia hasa akiwa amekusaliti kwa miaka 20?
Picha ambayo ilikuja mbele yangu kama mimi na watoto pamoja nao waliofariki. Maana ilikuwa kwa upande wa bwana tu, kwa kifo kimemjia yeye kama yeye. Ndani ya moyo wangu nikasema kwamba kama hata imetokea hivyo kifo, jamani, si familia bado inatanifariji. Wakifika na hapa si watanifariji pamoja na mwanangu huyo nao wa kike na wengine jamii, ndugu jamaa na marafiki. Sasa hapo ilikuwa ni changamoto, nikasema kwamba kifo kila mtu anapita. Wewe ameshakuwa kifo basi, nashukuru tu Mungu ameshamuita. Nikasema Mungu wanitie nguvu, jamii itakayofika hapa initie nguvu niweze kuvumilia huu msiba kwa imani. Na baada hapo ndo nasikia tena majanga yametokea hapo tena. Ndo basi nikanipa changamoto katika hii familia, nikasema hii familia mimi kama mama wa watoto nimekaa nao mpaka hapo walipofika, ndo Mungu amewaita kwao na huyu baba. Nimebaki janga na watoto wengine, ndo Mungu amenipa watoto. Sina jinsi ya kustahimili watoto tena. Maisha kimbia kimbia kwenye barua si.